Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Baringo wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa visa vya dhuluma za kijinsia katika eneo hilo, huku visa vingi vikiwa haviripotiwi. Wamesema kuwa visa vya dhuluma dhidi ya wanaume vimeongezeka, lakini kwa sababu ya mila na tamaduni pamoja na hofu ya unyanyapaa, visa hivyo haviripotiwi. Aidha, visa vya ndoa za mapema, ukeketaji pamoja na ubakaji pia vimeongezeka katika kaunti hiyo. Viongozi hao sasa wanataka kuweka juhudi zaidi za kutoa hamasisho kuhusu maovu haya pamoja na kuweka mikakati zaidi ya kukabiliana navyo, zikiwemo sheria thabiti na adhabu kali kwa wahusika.
Mimi sipangwingwi, napenda za kwangu, we shughulika na kwako.
Kukemea uhasi zenu. Mko chonjo? Mko tayari? Kama mko tayari.
Let us say no to these vices, eh? Because itafika siku ambayo hao watoto watazaa. It is unfortunately we are talking to the people of Kabel who don't practice this thing so much. But if you go to TRT, this thing is just like a chorus. It is just like a normal life, which is very unfortunate. Too unfortunate, eh?
Si unajua ukigonga mtu anaweza umia, apate kidonda ama apate jeraha ama aage, si ndio? Nataka on a very sad note, kumekuwa na mbili within Mochongoi ambazo zimeresort to murder. Imeanza tu kama a simple assault, watu wanachapana mpaka inakuwa ni mauaji. So that is how serious this issue of gender-based violence is. Not only within Mochongoi, it is a nationwide and actually a global issue. So sisi tunataka within our jurisdiction we arrest this situation, na ni mambo ya kusaidiana.